Naam, kutoka kaunti nambari 5 turejee hapa kaunti namba 47 ambapo tume ya kuajiri walimu nchini sasa inafanya mkutano na vyama vya walimu KNUT, KUPPET na chama cha walimu wanaoshughulikia watoto wenye mahitaji maalum kuhusu mishahara na marupurupu ya kazi. Mwandishi wetu Brenda Wanga yuko katika kikao hicho na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Brenda, ni yapi ambayo yamejadiliwa katika mkutano huo?
Na Swale, tuko hapa katika taasisi ya elimu ya watoto ambao wana mahitaji maalum ambapo tume ya uajiri ya walimu TSC inafanya mikutano na vyama vya walimu kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi hii ya leo. Mkutano wa kwanza unashirikisha tume hiyo ya TSC na walimu ambao wanashughulikia watoto wenye mahitaji maalum, ambapo wanajaribu kupata mkataba ambao utaelekeza jinsi walimu watalipwa kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2029. Mkutano huo ulikuwa unatarajiwa uanze mwendo wa saa 3 na ukamilike mwendo wa saa 5, lakini kufikia sasa ni kwamba bado hawajapata kuafikiana. Na mkutano wa pili ambao ulikuwa unahusisha uajiri TSC na chama cha KUPPET vile vile ulikuwa uanze mwendo wa saa 5 hadi mwendo wa saa 7. Mkutano huo bado haujaanza. Baadaye ilikuwa ikitarajiwa kwamba chama cha KNUT kitakutana na TSC vile vile kuanzia mwendo wa saa 8. Kufikia sasa ni mkutano ule wa kwanza ambao ulianza saa 3 ambao bado unaendelea, na kufikia sasa viongozi wa chama cha KUPPET walifika hapa kuanzia mwendo wa saa 5 na kufikia sasa bado hawajapata fursa ama nafasi ya kukutana na tume hiyo ya walimu ya TSC. Kuna mkuu wa chama hicho ambaye katibu mkuu Akelo Misori ambaye tumekuwa naye hapa kuanzia mwendo wa saa 5. Labda atueleze tu kufikia sasa ni yapi ambayo yamejiri na matarajio yao ni yapi kukutana na mkutano huu wa TSC.
I think the Teacher Service Commission is not serious with the engagements that we are supposed to have, because since 11 when we arrived here, none of them has talked to us, and it appears that their consultations are taking too long, and the teachers are very anxious and expectant on the deliberations which are supposed to have taken place. We are not here to waste any more time, and we are asking them to come out of their comfort and tell us what they have for us.
Mkija hapa matarajio yenu yalikuwa ni gani? Mnataka serikali wafanyie mambo gani katika mkutano huu wa leo?
We had wanted the Teacher Service Commission and the government, by extension, to give teachers money. Remember, in the 2021-2025 CBA, no teacher benefited from any monetary allowances. And therefore, what KUPPET expects is 50% to 100% pay rise in the basic pay, and also to have 40% in those people with postgraduate degrees as allowances, and also to have harmonized house allowance and commute allowance, among other things. We have so many teachers who are acting as principals and deputy principals. So these are the issues which we wanted to enter into this year's CBA.
Kufikia sasa, je, labda tume ya uajiri ya TSC imeweza kuwaambia ama kuwapatia ile ofa yoyote ya ongezeko la mshahara?
None of it has been given to us on the table, and that is what we thought. But when they are still consulting, they could have given us to interact with their offer. And that is the practice in law. And in the labor negotiations, we expect the employer by now to have given us what we call counter offer on our memorandum of demand, which was presented by 31st of October last year. Yes.
Je, siku itakapoisha mtakuwa mnatarajia kwamba mmepata maneno gani ama majibu gani kutoka kwa TSC ambayo mtaenda kuambia walimu wenyu?
Money. It is money. Money. Money, money, money. Yeah.
Naam, Swale, mambo yanaendelea hivyo. Tunasubiri kwamba labda baada ya muda usio mrefu ile ya walimu wa KUPPET wataweza kupata nafasi ya kukongamana na waajiri wao. Vile vile wale wa Kenya National Union of Teachers vile vile watakuja hapa mwendo wa saa 8 na kuweza kukongamana na waajiri ili waweze kujua ni kwamba iwapo watapata ongezeko la mshahara.
Naam, asante Brenda